Kufanya vile jinsi ambavyo mwalimu amewaelekeza.
Lakini ukiangalia ni mechi ya tatu sasa anaamua mchezaji kutoka nyuma. Huoni kama striker line ya Yanga ina shida yoyote?
Of course, kwa sababu unaweza kuona magoli bado ameendelea kufunga holding midfielder, defensive midfielder Tonombe Mukoko. Hilo ni jawabu kwamba bado kuna shida kwenye striking force, kwenye finishing. Wanatengeneza mianya, lakini unaweza kuona hata mipira mingi baadhi ilikuwa inapita mbele ya goli. Ina maana kuna misconnection au kuna miscommunication kati ya mipira inayokuwa supplied kutoka kwenye flank na watu wanaokwenda kumalizia pale katikati wakiwa kama striker moja namba mbili. Kwa hiyo ni mambo tu ambayo with the time anaweza akarekebisha, lakini bado striking force ya Yanga na jinsi watu wanavyoonekana haijawa nzuri ya kutosha kiasi kwamba inaweza kuweka kwenye threat. Kinachowasaidia wanacheza collectively, wanacheza wote, wanakwenda wote, wanarudi wote. Lakini suppose kama ingekuwa wanacheza idara ya ulinzi, idara katikati peke yao, forward line ingekuwa inaonekana ina suffer sana. Kwa hiyo wanapata backup ya wachezaji wa katikati. Midfield of course Yanga iko vizuri, hasa akisimama Feitoto pamoja na Tonombe Mukoko ni watu ambao wanakwenda, sababu Tonombe ni asili ya midfield ambaye anacheza box to box, na ndio maana anaweza kupata nafasi ya kupata mabao.
Mtaalamu, goli la Mukoko Tonombe linaitwaje hivi?
Lile goli lilikuwa ni nzuri sana kwa sababu ilikuwa ni kazi nzuri ya Faridi Musa ambaye aliingia deep kwenye goal area, kale kamlaba kadogo kale, alafu akapiga ground leon pass kama hivi, alafu Tonombe kwa sababu alishajua anaingia pale umbali ule huwezi tena kupiga pasi kwa sababu uwanja umekwisha. Kwa hiyo ukifanya ame spike goli kwa standard shot semi volley.